Mahakama ya Hakimu Mkazi wilayani Kiteto imemhukumu Ali Bahi kwenda jela maisha kwa kosa la kulawiti mtoto wa miaka 6 ambaye ni mkazi wa kijiji cha Ndaleta hapa wilayani Kiteto. Akisoma hukumu hii, hakimu mkazi wa wilaya ya Kiteto Moses Orosasi amesema hukumu hii imezingatia ushahidi wa pande zote. Amesema kosa hilo ni kinyume na kifungu cha 154 kifungu kidogo cha kwanza a cha sheria ya kanuni ya adhabu sura ya 16. EATV tumezungumza na afisa ustawi wa wilaya ya Kiteto Jacqueline Balongo namna ulivyopokea hukumu hii.
Tumepokea hukumu hiyo kwa mikono miwili kwa sababu jambo linapopelekwa mahakamani lazima kuna matokeo. Kwa hiyo tulitegemea tutakuja siku ya mwisho kupata matokeo. Tumepokea kwa maana kuwa aliyetenda na aliyetendewa wote wamepata haki.
Wakili msomi Ibrahim Mohamed ametoa tafsiri ya hukumu hii na hapa anasema:
Kuna maeneo ambayo mtu anaweza kulawiti akafungwa miaka 30 ama miaka isiyopungua sio chini ya 20. Lakini pia kwenye kifungu hicho cha 154 kina adhabu ambayo inaeleza kwamba mtu atakayekuwa ameweza kumlawiti mtoto ambaye chini ya miaka 18 anapata adhabu ya kifungo cha maisha, ambayo ndio tukio lililotuweka mezani hapa moja kwa moja. Huyu mtu alishtakiwa kwa kosa la kumlawiti mtoto wa miaka chini wa miaka 6, ambao kwenye kifungu cha 154 inaeleza ni mtoto wa miaka chini ya 18.
Toka maisha huru ya uraiani na sasa yamebadilika na kuanza kutumikia kifungo cha maisha jela. Hapa tumemtafuta mwanasaikolojia Kiteto Catherine Shayo wa hospitali ya wilaya ya Kiteto kutaka kujua kilichotokea kwa kijana huyo.
Ni ufahamu wa huyo mtu kwenye kufanya maamuzi, na mtu anaposhindwa kufanya maamuzi sahihi ndipo ambapo tunaona sasa hiyo ni changamoto, na moja kwa moja tunaisemea kwamba ni changamoto ya afya ya akili. Na kijana kama huyo, baba mtu mzima miaka 37, kufanya maamuzi ya kumwingilia kinyume na maumbile, kitendo cha ulawiti, kijana wa miaka 6, dhahiri kabisa hapa kuna kitu hakikuwa sawa kwenye maamuzi yake na fikra yake.
Nikiripotia EATV kutoka hapa wilayani Kiteto mkoani Manyara, mimi ni Mohamed Chumvi, askari wa mwamvuli wa EATV.